Hili limeniumiza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Ah, huu msitu aisee, mbona hata msitu wa Amazon hauko hivi? Msitu wa Amazon una majoka makali, umbwa za kisasa, madude mengi mengi, lakini huu hata njia ya kutokea kwenda nyumbani haionekani. Miss J haonekani, sijui yule mshenzi yule anajiita Chozi Laida haonekani. Jamani, eh? Mbona itakuwa ni balaa sana eh? Hata kama ni uchawi sio namna hii, au nilivyochana ile lamani wameamua kunikomesha namna hiyo, si ndio maana eh? Wameamua kunikomesha namna hii eh? Kuna mambo yanachanganya sana. Kitu gani tena hiki jamani? Hawa paka nao, hata kama ni ndege, nimekuja kwao kuangalia ndege, lakini ndege sio ni nyie kiasi hicho eh? Ah. Si damu hii? Hii damu bwana.
Shule ya awali na msingi Shining Star ni shule inayopokea wanafunzi wa awali mpaka darasa la saba. Shule hii inapatikana Kaduda, kilomita 6 kutoka Katoro mjini. Shule ya awali na msingi Shining Star imesajiliwa na inatambulika kiserikali kwa namba za usajili 18984 na ina walimu waadilifu na waliobobea. Huduma zinazotolewa shuleni hapa ni usafiri wa uhakika, kuwapeleka watoto shule na kuwarudisha nyumbani, kifungua kinywa na chakula cha mchana. Jambo kubwa katika shule hii ya Shining Star, ada zetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Dirisha la usajili bado lipo wazi. Ewe mzazi, ewe mlezi, mlete mwanao Shining Star, wote mnakaribishwa.
Mwanangu, umeshindwa kwenda kufuatilia masuala yaliyokupeleka chuoni. Unaanza kuhangaika na utalii, unaingia msituni na msitu wenyewe hufahamu, hujui kwamba kuna kitu gani. Sasa hivi kijana wangu nimepoteza, sijui mama yenu tena nimueleze nini. Ila jamani, watoto, napoteza pesa nyingi, nimekupeleka chuoni kwa ajili ya masomo, leo hii nateseka msituni, nazidi kupoteza watoto tena, na wewe sasa hivi hujulikani uko wapi, sijui nitakuja. J! Miss J! Ehe, we nakukumbuka vizuri we kijana. Kijana, nakukumbuka vizuri. Wewe ndiye uliyesababisha mwanangu apate matatizo, na wewe ndiye uliyemdanganya akafika hadi hapa msituni. Namtaka mwanangu sasa. Kwa sasa namtaka mwanangu.
Mzee,
Nasema unipe mwanangu. Mwanangu yuko wapi?
Samahani bwana mzee wangu.
Huna cha kunieleza. Huna cha kunieleza. Maana wewe nina taarifa zako kikamilifu zaidi kabisa, nafahamu vizuri tu. Wewe ndio ulikuwa unamtongoza na wewe ndiye uliyemshawishi hadi kumfikisha hapa msituni. Sasa namtaka mwanangu sasa. Sitaki mazungumzo mengine. Ninachotaka hapa kusikia, mwanangu yuko sehemu fulani, twende nikupeleke. Naomba unipeleke kwa mwanangu. Nipeleke kwa mwanangu nakwambia.
Ah, kumbe nimesikia mada ya kutongozana. Itakuwa wametongozana, wamefanya mapenzi, na huu msitu haitaki kufanya mapenzi. Itakuwa alifanya mapenzi huyu. Sasa mzee, unajua kitu gani? Itakuwa na misije kacha kufa. Maana kama amefanya mapenzi, huyu ndiye amesababisha chanzo cha mapenzi. Hasa mimi kwa ushauri wangu, mzimepo hata ngumi moja ya hapa. Umeona? Azimiepo kidogo. Ushaona? Ili akili mrudi. Alafu kingine, mpige paka azimie. Na akiamka tena mpiga. Unaona? Yaani paka azimie mara hizi mara tatu. Haya, mjaze vitu sasa. Piga piga piga. Piga na vitu. Piga. Piga. Hasa mbona hajazimia? Yaani mzee unashinda kupeleka mayoko vichwa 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 ningekuwa nisije nikauponza.
Kelele na wewe.
Haya mzee, twende sasa tuondoke.
Wewe.
Hasa mzee, unaniacha peke yangu na mwenzangu amekimbia. Haki ya Mungu tunaenda wote wewe. Hasa unaniacha peke yangu. Mzee, haki ya Mungu niache, yaani tutakufa wote.
Njoo njoo njiwa. Nenda. Basi anajikuta lambo fala huyu. Unalukaga hivyo. Nenda ash. Mpokee, mpokeni, mpokeni. Mlazeni chini chao, toka. Ah, kumamake. Okay, pause, pause, pause. Tembeni, tembeni mwawai wenzenu. Yaani wawai wenzenu, nataka mwawai. Nataka mwawai muwe wote kwa pamoja. Pause. Cheki cha mbuzi.
Unaangalia.
Nenda.
Nenda! Vipi Neema?
Ah, kaka. Kazi ya onyashi basi, acha usele.
Tu moja tu jamani.
Twende kaka.
Umemtoa kafara ili chuo chako kikuu eti?
Namtaka mwanangu.
32 chulo cho.
Hapo hizi cheni za kwenye
Ila na mimi haka ninako.
Niko kwenye nani, kwenye mkoba.
Jamani, twendeni.
Ukumbuke James na Neema hawajacheza bado pamoja.
Nye. Ya mwisho kaka. I say. Samani, nipige kwanza yule bwana, huyo binti. Ije nje na hii kusudi itanichanganya, nipige kwanza ya huyu. Nye. Nilisemaje? Huyu nye.
Binti naye sio yeye.
Nye. Huyu binti naye sio yeye. Narudia. Niboreshe. Haya.
Sikilizani wanangu. Hii ndio njia kwa
Wanangu ni wauni, ndio maana nikasema watoto wangu.
Sikilizani wanangu.
Watoto wangu stand by. Wanangu ni wauni kaka, huyu ni mama. Yeye ni masela, yeye aende kwa wanangu pumbavu. Action.
Usife kuwa
Shika hawa twende.
Usifute.
Sawa. Mama, twende. Usipokuwa makini. Stand by.